CCM.
Chama cha Mapinduzi, CCM namba
CCM, CCM.
Chama cha Mapinduzi, CCM namba
CCM, CCM.
Chama cha Mapinduzi, CCM namba
Kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyenijalia mimi katibu wa CCM wa wilaya ambaye nimekuwa na ingwe ya uchaguzi kuanzia kampeni tarehe 26 mwezi wa 8 mpaka leo nimehitimisha kuwapata madiwani wa CCM ambao wako madiwani 35 pamoja na wabunge wawili. Pia nimpongeze mgombea Mashaka wa chama cha CUF ambaye alikuwa amegombea makamu mwenyekiti wa halmashauri kwa kukipigia kura Chama cha Mapinduzi. Hiyo yote imetokana na sera bora za Chama cha Mapinduzi na kazi nzuri aliyoifanya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kuanzia 2015 2020. Natoa rai kwa madiwani wangu wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Sasa uchaguzi umekwisha. Kilichopo ni kwenda kusimamia maendeleo ya wananchi ambao waliwachagua, si kazi nyingine. Watekeleze utekelezaji wa ilani 2020 2025. Kwa sasa hivi ni hapa ni kazi tu. Kila diwani anatakiwa kufanya kazi na kutoa taarifa kila wiki kwa katibu wa CCM wa wilaya ni jinsi gani anatatua kero za wananchi ambazo ziko kwenye maeneo yao. Aidha, pia madiwani wa viti maalum nao ni madiwani kama madiwani wengine, wanatakiwa kwenda kufanya kazi za kutatua migogoro kwenye tarafa zao, hususan wilaya nzima. Nampongeza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya kwa jinsi alivyosimamia uchaguzi kwenda salama salimini, hatimaye Chama cha Mapinduzi kikapata ushindi kwa ajili ya sera zake.
Labda jimbo hili miaka 5 iliyopita lilikuwa liko upinzani na mlipoteza kata nyingi, lakini hatimaye mwaka uchaguzi wa mwaka huu mmeweza kurudisha jimbo la Kaliua pamoja na kata nyingi za udiwani. Je, una jambo gani la kuzungumza kuhusu wananchi wategemee nini?
Kwanza kabisa mwaka 2015 jimbo la Kaliua lilikwenda upinzani. Kwanza kabisa hapakuwepo amani, umoja na mshikamano wa wanachama wenyewe wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wanachama hao kwa kununa kwao, kwa kuweza kuvunja makundi ya kura za maoni, ndipo ilipotokea Chama cha Mapinduzi kikaenda upinzani. Na pia kata nne zilikwenda upinzani, ambayo ilikuwa ni kata ya Kamsekwa, kata ya Usinge, kata ya Ukumbisiganga na kata moja ya Usinge tayari na kata moja ya Usinge. Lakini kata zote hizo zilizokwenda upinzani kwa upande wa jimbo la Kaliua tumezirudisha. Kitu kikubwa tulichokifanya kwanza ilikuwa umoja na mshikamano tulioonyesha watendaji na wanachama na kuwaeleza jimbo hili likiendelea kuwa upinzani hatutaweza kupata maendeleo ya kina, kwa sababu ni ukweli usiopingika. Ukiangalia pale stendi ya zamani, barabara hakuna lami, hakuna barabara za mitaa, wafanyi biashara wote wanakuwa wakilalamika. Lakini naomba wananchi wa wilaya wa Kaliua wategemee maendeleo, kwa sababu Chama cha Mapinduzi sasa ndicho kimeshika hatamu katika wilaya ya Kaliua. Mbunge wa Kaliua ni wa Chama cha Mapinduzi na mbunge wa Ulyankulu ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tutafanya mshikamano wa pamoja, chama tutasimamia ilani kuhakikisha kwamba chama chetu hakitasontwa kidole na mtu yeyote itakapofika mwaka 2025. Wananchi wa Kaliua tegemei maendeleo ambayo yamesimamiwa na Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Mikdad Hussein Kitambwa, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kaliua. Siku ya leo ya tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2020 tumehudhuria hapa katika halmashauri ya wilaya ya Kaliua kwa ajili ya kuwaapisha madiwani wetu na kufanya uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa halmashauri ya Kaliua pamoja na kumpata makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Kaliua. Hivyo basi, ndugu wananchi, napenda kuwataarifu kwamba uchaguzi wa leo umekuwa ni wa kihistoria, kwani wilaya yetu ya Kaliua ina jumla ya kata 25. Katika kata 25 tuna kata moja ya Sirambo iko imechukuliwa na Chama cha Wananchi CUF, lakini kwa siku ya leo diwani kupitia kata ya Sirambo kupitia Chama cha Wananchi CUF amegombea makamu mwenyekiti, lakini kwa kuona umuhimu Wa uchaguzi naye pia kawampigia diwani wa Chama cha Mapinduzi kura. Hivyo diwani wote wa Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti na makamu mwenyekiti wote wamepata kura za kutosha. Hivyo napenda kusema nawapa pongezi kwanza waliochaguliwa madiwani wote, lakini pia nawapa pongezi mwenyekiti wa halmashauri pamoja na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Kaliua.
Labda halmashauri hii ina madiwani asilimia 99 wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Unawaeleza nini wananchi wategemee nini halmashauri hii ambayo inaongozwa na CCM kwa sasa?
Kwa halmashauri hii inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, kwanza tuna majimbo mawili na wabunge wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi, lakini katika hiyo asilimia 99.99 ni madiwani wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Hivyo wananchi na wanakaliwa kwa ujumla wategemee maendeleo makubwa sana katika halmashauri ya wilaya ya Kaliua.
CCM, CCM.